Tumewakamata raia mbalimbali ambao ni wahamiaji haramu ambao jumla yake wako 25. Kati yao mmoja ni raia wa Kenya, 13 ni raia wa Burundi. Hawa raia wa Burundi wote ni wanawake ambao wameingia nchini kinyume cha sheria na taratibu, na wao wanasema kwamba wamekuja kutafuta kazi nchini kwetu. Pia tumewakamata raia 11. Hawa raia 11 ni raia wa Ethiopia, wahamiaji haramu 11 raia wa Ethiopia. Hawa tumewakamata katika eneo la Majengo, Mji Mpya, kata ya Nyegezi. Hawa walikuwa wamehifadhiwa katika nyumba. Tunamshikilia mmiliki wa hiyo nyumba, tunaendelea na uchunguzi. Pia hawa tumekamata, tumemkuta raia wa Tanzania ambaye amewahifadhi kwenye hiyo nyumba kwa muda mrefu. Huyu raia wa Tanzania anaitwa David Kasesela Kapangala, ambaye tumemtafuta kwa muda mrefu sana na ndiye msafirishaji mkubwa katika kanda yetu yote hii ya Ziwa. Mwanza tulikuwa tunamtafuta. Pia kama mtakumbuka hata Shinyanga, wenzetu wa Shinyanga wiki mbili zilizopita walikamata wahamiaji haramu 40. Muhusika ni huyu huyu David Kasesela. Sasa kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta nyumbani kwake. Bahati nzuri tulipopata kwamba anaishi pale, tulienda kwa nia ya kumkamata yeye. Tulipofungua mlango ili tumkamate, tukakuta tena wahamiaji haramu 11 raia wa Ethiopia, wote walikuwa wamefichwa kwenye dari. Sasa tunajiuliza, huyu mwenye nyumba ambaye ni mmiliki, raia 11 wamo ndani ya dari, yeye hakujua? Kwa hiyo na yeye tunamshikilia, na huyu David tunamshikilia. Na bahati nzuri pia, kama mtakumbuka, kama mwezi uliopita kuna tukio lilitokea Buhongwa, tumewakamata wale wamiliki wa ile nyumba, nao tunawashikilia. Tukimaliza uchunguzi wetu tunawapeleka kujibu tuhuma zinazowakabili.
Kama mnavyoona nyumba hii imekuwa ndio ilikuwa inahifadhi wahamiaji haramu walioonekana wanatokea nchi ya Ethiopia. Tarehe 11 mwezi wa kwanza katika nyumba hii hii maeneo hayo ya mahindi hayo yaona hapo pembeni, walikuwa ndani ya gari ya aina ya Karina ambao tuliwakamata wakiwa wameingizwa kwenye gari. Inaonekana walikuwa wanakuja kuhifadhiwa katika nyumba hii. Lakini baada ya kufanya mawasiliano mazuri na jeshi la uhamiaji, walikuja hapa wakawabeba wakaondoka nao. Lakini tukaendelea kufanya doria kwenye eneo hili mpaka pale tulipobaini tena juzi wakiwa wako ndani ya nyumba hii wamejificha. Baada ya kuona mlango umefunguliwa, unafunguliwa na kufungwa, tulifanya pia mawasiliano na jeshi la uhamiaji, wakafika eneo hili, tukaingia ndani, ndio tukabaini wengine wako katika chumba kimoja, alafu wengine wako juu ya dari. Lakini nje na hivyo wamekuwa tukipita maeneo haya tunakuta nguo nyingi zimeanikwa hapa bila kujua ni nguo za nani zilizoanikwa. Lakini viatu unaweza kukuta laba nyingi sana zimefuliwa hapa. Baada ya tukawa tunafanya utafiti, tunachunguza tujue nani anafua nguo hizo, sababu hakupowahi kufahamika anaishi kwenye nyumba hii. Mpaka pale tulipowakamata juzi tukagundua David ndo alikuwa anaishi kwenye nyumba hii, na kumtafuta mmiliki wa nyumba ndo alipotubainishia kwamba David ni mpangishaji wake, lakini pia amekuwa akimsumbua kuja kufika ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini hata mwenye nyumba mwenyewe sikuwahi kumfahamu. Nimekuwa nikitumia juhudi nyingi sana baada ya kupata tukio la kwanza kuwakamata wale wahamiaji. Kwa hiyo nyumba hii imekuwa katika mazingira hayo kama mnavyoyaona, lakini ndio imekuwa kificho kikubwa. Kama serikali au kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kupitia hili sasa ni waombe wananchi waonyeshe ushirikiano mpana kuisaidia jeshi la uhamiaji na taifa kwa ujumla la Tanzania kwamba tuhakikishe tunaondoa kabisa au tunatokomeza usafirishaji haramu huu ambao wengi wanakuja kujificha mitaani kwetu, kwa sababu kama wenyeviti wa serikali ya mtaa tunaamini tunawatambua wengi wakazi walio sahihi na wale wanaokuja kinyemera. Na pia kwa wenyeviti wa serikali ya mitaa kupitia hili, yawezekana ukiwahifadhi watu kama hao, kwa sababu nakumbuka nilipowakamata kwa awamu ya kwanza walikuwa tayari kunipa dola 200. Waliahidi kwamba wanaweza wakanipa fungu la pesa niwaache kwa sababu ni maisha tu, lakini sikuwa tayari kwa ajili ya kulisaliti taifa letu. Sikuwa tayari kwa hilo, nikawasiliana na jeshi la uhamiaji tukawa tumewakamata. Na yawezekana hizo pesa ambazo walikuwa wanataka kunipa mimi, yawezekana wanaumiza wananchi, kwa sababu ukiwaona vijana wale waliokamatwa wote wameshiba. Kwa hiyo wakishiba wakaingia kwenye nyumba ya mtu wanaweza wakapiga wakapata pesa wakaenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni vizuri kwa Mtanzania mwenye akili timamu kukubali kuchukua pesa kidogo kwa ajili ya kulisaliti taifa lake. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mazingira na hiyo ndio nyumba ambayo ilikuwa rafiki ya kuwahifadhi watu hao. Tunashukuru jeshi la uhamiaji, tuliwasiliana vyema na mkuu wa wilaya, alifika hapa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Nyamagana, tukasaidiana naye vyema mpaka pale tulivyowafikisha mikononi mwa jeshi la uhamiaji, na wakawa sasa wako katika vyombo vingine vya usalama na wao wanafanya taratibu zao za kiusalama. Hiyo ni la pili. La kwanza nilikamata tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka 2021 huu. Lakini ili la juzi sasa ni baada ya kuwa tumewakamata wale, tulikuwa tunaendelea kufanya uchunguzi kwenye hii nyumba kwa sababu walikuwa maeneo haya, ndio tukabaini kwamba sasa kumbe bado wengine wako hapa ndani.